Wachezaji waliofanya vizuri kwenye hatua za makundi kuweza kuivusha Simba Sports Club kwenda robo finali. Ukiangalia magoli yake pia aliweza kufunga katika hatua ile ya makundi, aliweza kuivusha Simba. Lakini kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Al Masry, kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch nusu finali ya kwanza, Kibu Dennis Prosper hajaonekana kufunga, lakini amekuwa haimbwi sana. Wewe Kibu Dennis Prosper, kwako mchezaji wako amekumbwa na nini?
Sijajua kama na msongo wa mawazo ama vipi, ama kuna kitu kinambuguzi, sijajua. Mimi mwenyewe nilitamani siku ile kuna sababu ilikuwa nafanyika, nilitegemea Chasambi ndio ataingia kuchukua nafasi yake, badala yake kaja kuingia mtu mwingine kabisa. Yaani yeye ndo kaenda kupoteza mipira kama 8 hivi nilihesabu, kitu ambacho mimi sikutegemea kabisa yani. Umeona? Wewe siku ile Kibu, mimi naamini kabisa kocha huko chumbani uwanjani atazungumza naye, bwana, sijakuona kujituma hata kidogo. Nahitaji mechi ya huku ujitume mara mbili, upambanie timu. Naamini hicho kitu atamwambia tu, hawezi kukaa nacho kimya.
Unaenda kucheza na Stellenbosch, Stellenbosch ambao umetoka kuwafunga goli moja, lakini wenye uwanja wa nyumbani wanaonekana wako vizuri, hata kwenye ligi yao ya Afrika Kusini wanaonekana wako vizuri kwenye nafasi za juu. Mechi ya pili unaiona itakuwa ni mechi ya aina gani kwako Kibu?
Unajua nikiangalia, yani mwanzo kabisa kabla hatujacheza nao ilikuwa inasifika kwamba wale jamaa wana beki nzuri sana. Kweli wanajitahidi kujilinda, lakini sio kikwazo kwetu sisi kutoboa pale. Sisi tunatoboa, wale jamaa wanafikika na wanafungika. Sisi tunaenda kule, sisi shughuli yetu ni kama huku nyumbani hatujapata goli, yani tunaenda kuanza upya, shughuli mpya kabisa kule. Na kutoka huko kwao na kwenda kitongoji kingine, sawa. Kule umeambiwa wale washikaji hawana watu. Sasa kama hawana watu washakuwa wakiwa wale. Kwa hiyo sisi kule sisi tunaenda kuwasha moto kama kawaida tu. Mbungi litapigwa.
Malengo ya mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba ni kufika fainali ya kombe hili, ikiwezekana hata kulichukua. Lakini baadhi ya mashabiki wanalalamika, baadhi ya wachezaji wa Simba wanakuwa hawajitumi, ikiwamo Jean Charles Ahoua amekuwa akiimbwa sana, anakosa magoli mengi, magoli muhimu kwenye mechi muhimu kama ile. Kwenye nusu fainali ya pale Zanzibar, mechi ya kwanza alikosa magoli takriban matatu, amesemwa sana. Kwako wewe hili lina ukweli wowote?
Kwa yule jamaa kama kocha mwenyewe amesema anahitaji namba 10 nyingine.
Kumbe kocha akasema
Sasa kumbe anahitaji namba 10. Maana yake yule kuna sehemu anatukwamisha. Sawa. Lakini kuna wachezaji wengine duniani hapa ndivyo walivyo. Hata iweje, ndivyo walivyo hivyo hivyo. Sawa.
uwezo wake Jean Charles Ahoua ndio umefika pale.
Yaani sidhani kama ataongeza pale. Sema tunachoshukuru kitu kimoja kwamba yule jamaa hata kama tukimsema vipi, yani akiingia uwanjani ndio yuko vile vile tu, yani anacheza ni vile vile tu. Hajawahi kushuka tena hapo. Yani yuko pale pale. Kwa tunachoshukuru kwamba hicho hicho anachotugaia sio mbaya, kitatufikisha tu.
Mwanzoni alivyokuwa anacheza ligi ilivyoanza, alivyokuwa anacheza watu wakawa wanamfananisha na Clatous Chota Chama. Mpaka sasa alipofikia Jean Charles Ahoua, ni sahihi sasa kumfananisha na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama?
Mwamba Osaka yule ni mwingine na Ahoua ni mwingine. Umeelewa? Yaani kama Chama akamzidi Ahoua akamzidi, kweli kamzidi, ila hajamzidi sana. Sio, umenielewa?
Clatous Chota Chama hajamzidi sana Jean Charles Ahoua.
Hajamzidi sana. Sawa? Hajamzidi sana kwa sababu ukija kuangalia namba zake uwanjani yule mshikaji zinambeba. Lakini tukija kuangalia tena matukio yake, baadhi ya matukio tunaona ni mtu ambaye anaturudisha tena nyuma tena. Sio, umenielewa? Chama akaenda kule, sawa? Kaenda pia kukutana na watu wengine walio bora tena. Sawa bwana. Pale Simba alikuwa kwamba yani ndio alikuwa ndio mwamba yeye, au sio? Kila kitu anaamua. Kule amekwenda na wasaidizi wengine wengi tu, sawa? Na ndio maana cheza wa huku anaonekana gola, sawa, lakini kuna baadhi ya vitu tu anatukwamisha, lakini bado namba zake zinambeba.
Kibu, naomba nikuulize kitu kimoja, maana nilikuta huu mjadala sehemu nikashindwa kuuelewa. Kuna waliokuwa wanasema kwenye mechi mliocheza pale Zanzibar kwa namba 10 pale angekuwepo Clatous Chota Chama, Simba Sports Club ingeweza kuibuka na magoli si chini ya 3 mpaka 4. Kuna ukweli kwenye hilo?
Unajua mimi naheshimu mawazo ya mtu.
Kwa sababu tushazibuliwa hapa, hapana Jwaneng Galaxy Chama hakwemo. Si tulitengeneza nafasi kibao. Na sisi alikuwemo. Kwa hiyo mawazo ya mtu mimi naheshimu, sawa bwana. Ndivyo tulivyo Watanzania kwamba angekuwepo, angekuwepo, angekuwepo. Lakini hata akiwepo kama siku ya kuzibuliwa utazibuliwa tu. Sawa bwana, kwa hata Chama angekuwepo ni vile vile tu angefanya kama awawe vile tu, kwa sababu ndio lishatokea, limetokea, huna namna.